Yeah.
Salama ndugu yangu.
Salama bosi. Yeah.
Za kazi ndugu yangu.
Ah, safi ndugu yangu.
Kwema lakini.
Ah, kwema kabisa.
Naona biashara inaenda. Ngapi ngapi hapo?
Ya 500 500.
Wanigeza buku ndugu yangu.
Sabuku wewe. Sawa, ndio zilikuwa nishazikata.
Ah, shukrani.
Yeah. Safi bosi.
Haya, we kazi njema ndugu yangu.
Ya. Kaka. Unajua katika ile biashara ambayo uliweza kuniambia, plan yangu ambayo nimekuja nayo ni ya kuuza maji. Maana tukiuza maji tutafaidi sana katika hii biashara.
Plani ya maji?
Ya.
Kwani hamna ingine plani unaweza kuleta kubwa zaidi ya maji?
Okay, wacha nikuondoe hofu. Unajua chupa limoja la maji hapa nchini kwetu linauzwa bei gani?
Kwa bei sifahamu sana kwa bei.
Okay. Chupa limoja la maji linauzwa 3,000. Ukija kutizama, tukiwekeza sana katika biashara ya maji, tutakuja kupata wawekezaji wengi sana katika hii biashara ambayo tunahitaji tuanzishe. Ya, niamini mimi.
Wewe nakuamini, najua hujawahi kuniangusha na hii biashara. Lazima nikukabidhi wewe, maana wewe ndio unayojua sana. Mimi biashara ya maji hapana kabisa. Najua biashara zangu ni za
Alright. Sasa unajua mimi nakubali sana katika ile biashara ambayo uliweza kuniambia kwamba unahitaji utoe magari sijui Japani sijui wapi.
ya, zile ndio biashara mimi napendaga, lakini hizi ndogo ndogo hizi haina shida. Wewe tufanye na kuaminia. Wewe utaniambia tu unataka asilimia pesa ngapi, alafu mimi nikupatie.
Ila wewe niaminie.
Magumu. Magumu. Hebu njoo kwanza. Magumu mwenyewe. Vipi hali kaka?
Ah, swali ndugu yangu.
Nilikuwa mimi sitarajii kama leo hii unaweza kuwa unachuza karanga. Maana wewe ulikuwa mwanafunzi ambaye una akili nyingi sana shule. Na sioni kama hizi karanga kuna faida yoyote unapata. Bali tu unatumia nguvu nyingi alafu faida haionekani.
Ya, ndugu yangu mimi nafikiri kwambia kwamba ndio najua kwamba natumia nguvu nyingi, lakini gundua tajiri aliyokuwepo kwa sasa ndio maskini ambaye aliyofanya kazi kwa bidii kipindi cha nyuma. Na mimi natumaini ipo siku nitafanyikiwa kupitia karanga hizi ambazo kila mtu anaona kwamba mimi nakuwa najidharaulisha.
Hilo jambo ni vizuri sana. Na ndio ninachotarajia uje kupata. Lakini mimi sioni kama katika hizi karanga huenda inaweza kutokea kutumia hizi karanga. Alafu bro, huyu kijana alikuwa rafiki yangu mkubwa sana shule.
Naam.
Alafu alikuwa na akili nyingi sana.
Namuona. Unajua magumu. Kweli ni magumu katika magumu yako. Kwanza kuja kutizama, kuja kutuharibia kikao chetu sisi. Inabidi tuondoke tu. Ondoka.
Napiga. Asante. Nashukuru pia.
Mchuuza karanga. Sorry, njoo. Njoo. Nipe karanga. Tena huyu.
Hatutaki chenchi, ondoka.
Okay, asante.
Magumu. Ah, nilikuwa nataka uniletee karanga nyumbani.
Karanga tu. Basi hamna tatizo, nitafanya jinsi unavyotaka.
Sawa, usichelewe.
Nyie nani aliyoingia chumbani kwangu na kuchukua karanga? Na waulizeni nyinyi, nani aliyeingia ndani na kuchukua karanga zangu?
Kaka. Mbona unafoka?
We kimya! Kipindi napoongea sitaki ujibu. Nataka kujua tu ni nani aliyochukua karanga zangu. Salma, Salma.
Abe kaka.
Nani aliyoingia chumbani na kuchukua karanga? Nakuuliza wewe.
Salma, umechukua wewe? Kaka, naomba unisamehe.
Kafe na fianton. Mwizi mkubwa wewe. Afu hii tabia umeitoa wapi? Na hii tabia imeanza lini humu ndani?
Kaka, hapa tupo nje, majirani watatushangaa.
Mimi siishi kwa kuangalia majirani dadangu. Iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na mwisho. Hii tabia sijikajirudia tena.
Mimi nishachelewa na zangu. Kaka, nisamehe, mimi nitaongea.
Jaribu kuongea na mdogo wako vizuri.
Kaka, samahani kwa kukusimamisha. Ila nilikuwa nataka niombe msamaha kwa kosa ambalo tumelifanya sasa hivi asubuhi. Na niombe msamaha kwa ajili ya mdogo wangu. Najua kwa kwamba hakufanya kwa kupenda, maana hali yetu yenye maisha anaijua. Huenda ni ibilisi tu amemuingilia mpaka akafanya hivyo. Kwa nilikuwa naomba msamaha kwa ajili yake. Na nilikuwa nataka nikuombee dua huko uendako. Mungu akutangulie kwenye biashara zako na akupe nguvu ya kuzidi kututafutia sisi wadogo zako. Na akujaze nguvu. Na utafute huku kitambua kwamba unawatafutia sisi wadogo zako. Maana hatuna mwingine wa kumtegemea zaidi yako. Unajua wewe ndio baba, wewe ndio mama na wewe ndio kaka pia, umebaki kwa ajili yetu. Kwa Kosa ambalo tumefanya leo asubuhi lisikukate tamaa na kuvunja nguvu ya kututafuta sisi wadogo zako. Naomba tusamehe sana. Ni hivyo tu.
Sala,
Beka.
nafikiri wewe ni mtu ambaye umejielewa na unaelewa ni hali gani ambayo tunapitia nayo. Nashukuru kwa usia wako, na kwa kweli sikuwa nategemea kwamba naweza kuwa na dada ambaye ana future mbali sana kwenye maisha yetu. Sikuwa nategemea kabisa, ila acha niseme kwamba dua ambayo umeniombea wewe hapo, basi jitahidi pia ujiombee hata na wewe, ili mradi uepukane na vishawishi fulani fulani ndani ya maisha yako. Na nikiangalia unaenda kwenye miaka miwili, kwa miaka miwili umalize shule. Kwa hiyo jitahidi sana, fanya bidii na masomo. Na kitu kingine ambacho nikwambie dadangu, hivi vitu sio vizuri, vinaleta uzuri fulani kwenye uso wako. Na ukiangalia wanaume wa leo tunakuwa tunaangalia urembo wa wanawake ambao wanao. Sasa mtoto kama wewe, binti mwenye kulelewa kwenye maadili ya Kiafrika, uwezo kwenda shuleni ukivaa hivi. Sitaki tena ijirudie wewe kuvaa hichi kitu. Okay, acha kwa mimi niingie kwanza mitaani nikapike karanga.
Sawa, bye.
Sawa.
Kazi njema.
Nilikuwa nimeagizwa nije nilete karanga hapa.
Hivi ndugu yangu nikuulize kwa. Yaani kuangalia 1 2 3 4 hizi huwa zote umeona kabisa huyu huwa huyu ndio panaishi wala karanga, si ndio hivyo?
Sio kusema hivyo ndugu yangu, mimi nimeagizwa tu nilete karanga.
Umeagizwa na nani?
Na dada mmoja hivi mweupe, ana rangi ya Kiarabu Arabu hivi, mfupi sio mfupi, mrefu sio mrefu.
Ila ndugu yangu mwanzo una harufu fulani ba. Ndio utuma.
Naam.
Okay. Ila ngoja kwanza. Ngoja kwanza nikaulize. Si ndio hivyo?
Sawa basi.
Au twende. Ndio baba.
Ni kwa kweli tembea uone mambo mengi. Bonge la nyumba la kifahari, afu mchizi nimetua leo humu. Tamani hata mimi ningekuwa hata simu ya huyu jamaa mlinzi. Basi ndio Mungu akunipatia haya maisha, nitafanya acha nipambane kwa hichi kitu ambacho ninacho.
Umefuata nini hapa?
Nilimletea dada mwingine karanga.
Karanga? Kijiko, huyu kamepita wapi?
Madam, nilikuwa nimemuona ameniambia kuna mtu amemletea karanga humu ndani. Na mimi nikaamua kumwacha aingie aje amuoneshe huyo mtu amemletea karanga.
Ukamruhusu aingie hivi, aingize hivi mguu yake amuane. Kaka unanuka, unanuka, hali ya hewa imebadilika. Ha!
Oh, Magumu. Karibu. Hizi karanga zote ni za ngapi?
17.
17,000. Basi usijali, mimi nitakupa 20,000.
Nitashukuru.
Kwa nini mkuwa mnamtukana? Mimi ndo nilimwagiza karanga. Magumu, wala hata usijali, sawa?
Hey, kitu gani kinaendelea hapa? Salama. Nauliza kitu gani kinaendelea hapa?
Kaka, eti mimi kamwagiza karanga.
Karanga? Mimi na karanga wapi na wapi? We kijana. Kwa hiyo katika hizi nyumba zote, umeona hii nyumba ndio ya kuletea karanga? We kijiko. Naona sasa kibarua chako kinataka kuota nyasi. Nahesabia mara tatu. 1 2 3. Sitaki tena kumuona kijana hapa. Pumbavu wewe. Mpe karanga zake hapo aende aondoke hapo.